Tumezoea ubwege na ujinga na tumezoea kuambiwa mambo ya kipumbavu na kuyafanya sehemu yetu. Ndio maana tunaweza tukawavumilia hata wakaendelea kutudanganya mpaka leo.
Sawa. Jambo la mwisho, kulikuwa na swala la ile kesi ya Mbarikiwa, ulikuwa unaisimamia pia, lakini pia ulizungumza kama utamshauri ili mkate rufaa. Labda sasa tupate kujua.
Kesi ya Mbarikiwa tumeshakata rufaa, tulipata hukumu, tumekata rufaa. Na kama nilivyoeleza, tuna hoja tunazotaka kuziwasilisha. Hoja ya kwanza, yule ni mtuhumiwa wa kwanza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo lazima kifungo uangalie kiwe na leniency. Kitu cha pili, kanuni ya ufungaji kwenye makosa ya jinai, kunapokuwa na adhabu na adhabu, kifungo cha adhabu na kifungo cha faini, unaanza kwanza na kifungo cha faini ndipo unapofuata kifungo cha adhabu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kuna mambo ambayo hayakuwa sawa sawa. Na vile vile Mbarikiwa hajafanya kosa. Hakuna kosa linalosema operating unregistered society. Hakuna hilo kosa kwenye kifungu. Kifungu cha 26(1) hakuna hilo kosa. Hilo kosa, na kazi ya mahakama sio kutunga makosa. Kazi ya mahakama ni kuvindicate au kusimamia au kutekeleza sheria. Sasa ukiangalia kifungu cha 26(1) hakina hilo kosa. Lakini vile vile ukiangalia kifungu cha pili cha sheria ile ya mashirika ya kijamii imeeleza bayana kwamba mtu unapokuwa ukisoma pamoja na kifungu cha 8 cha sheria mashirika ya kijamii kinaeleza bayana kwamba mtu anapoanza ule mchakato wa usajili wa taasisi za kijamii na mchakato wake ukaishia katikati na bado kuna rufaa, huwezi ukamshtaki au ukamfungulia kwa kuoperate unlawful society. Yule mtu amejaza fomu zake, nimeziona na hazijapingwa, ziliingia mahakamani. Kuna mgogoro, ameomba kuonana na waziri, haijapingwa na haikupingwa document hiyo. Na wala ile society kikosi kazi hakijawa declared unlawful, kwa sababu ana declare society kuwa unlawful kama haikusajiliwa, inaoperate kiuni, ni rais, ndio sheria inavyosema. Sasa wajibu wa mahakama, mahakama ina haki ya kuamua vizuri au kuamua vibaya. Sisi wajibu wetu ni kukata rufaa mahakama ya juu ili tupeleke hoja zetu, tuziargue mbele ya mahakama, mteja wetu apate haki. Tumeshafanya hiyo kazi, tumesha lodge toka juzi, zimeshaingia. Tunatarajia labda kuanzia Jumatatu mchakato unaweza ukawa umefika mbele zaidi na mapema tukamsikiliza, na ninaamini kwamba mteja wetu atapata haki.
La mwisho, asilimia kubwa wanaozungumzia mkataba wa bandari wamekuwa pia wakipata usumbufu kutoka kwa mamlaka. Labda sasa maoni yako sasa ni yapi? Kwa sababu pia kulikuwa hakuna uhuru wa watu kujieleza. Uhuru umetolewa, lakini pia hataki zimekuwepo. Sasa hii sasa inaleta picha gani sasa kwa na inawapa sasa watu uhuru gani wa kujieleza?
Mwandishi, nikikwambia mimi ni mama yako utakubali?
Ni ngumu
Kwa nini ni ngumu?
kwa sababu wewe si ni mwanaume.
Sasa mbona wanakuambia upumbavu na ukubali? Wewe mtu anakutisha kwenye hali yako, anakutisha kwenye rasilimali yako, anakutisha kwenye... Sikiliza niwaambie wa Tanzania, ikifika wakati wako wa kufa hutaongeza hata nukta moja. Mbaya ufe unabaka, unaiba mke wa mtu, uko unadhulumu, umevunja nyumba za watu. Hawa tuwaambie kwamba Watanzania, acheni uoga. Huu uoga mnaumbiwa na CCM, na wanawaumbia kwa sababu wanajua nyie kweli ni waoga. Ndio maana wanawaambia nyie waoga, nyie fanyeni hivi. Sikiliza mzee, bandari ni urithi wetu. Hatuhitaji mpumbavu yoyote kuturithisha upumbavu wake. Kama analo la hekima aseme tutalichukua, lakini la kipumbavu abaki nalo kwa matumizi yake mwenyewe. Mimi nachotaka kuambia Watanzania, msiogope. Hii kazi haifanywi na mtu mmoja au haifanywi na watu wawili. Hii ni kazi ya kila Mtanganyika, kwa sababu ni ubwege. Nikuulize maswali mawili tu. Zanzibar wana bandari? Zanzibar si wana bandari?
Ipo.
Mumeziona bandari zao zikiingia mle?
Hamna.
Haya, wanaosaini huo mkataba si Wazanzibari wote? Mnauma nini maneno? Si Wazanzibari hao waliopitisha huo mkataba? Kwa nini wasipeleke kule kwao wakasaini? Wanakuja kuweka mali za Tanganyika. Serikali ya Jamhuri ya Muungano ilipewa kusimamia mali za Tanganyika, sio kumiliki. Zinasimamiwa. Soma katiba vizuri. Maana yake kwa nini wametumia yale maneno kusimamiwa? Kuna siku Tanganyika itakuja. Kwa hiyo mali za Tanganyika haziwezi kwenda kwenye mikono ya mgeni bila kupitia kwa Watanganyika. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kukutisha au kutubabaisha, kwa sababu sisi sio ng'ombe wao. Sisi ni watu Na waelewe. Na tarehe 9 tumesema tutaandamana. Maana tumesikia sasa hivi wanahangaika mara VPN, na kabla ya tarehe 9 tuna mpango wa kuandaa maandamano ya kutumia VPN. Wote tutawasha VPN, aje huyu atukamate, tutagawana mbao. Hakuna sheria, uwezo ukatunga kanuni inayokwenda kudefeat sheria mama. Huu bwege sijui umetoka wapi? Hapo watu wanatuona wajinga sana. Soma maudhui kwenye sheria ya msingi ndipo uyakute kwenye sheria kanuni. Uwezo ukatunga kanuni alafu unaweka adhabu kubwa kwenye kanuni ambayo kwenye sheria haijawekwa. Mtu umekaa tu mezani unatafuna korosho unatuona si mbuzi wa babako. Lazima watu wawe na adabu. Hatutakubali huu ujinga. Na ninakwambia leo na siku hii na shughuli, kesho naenda kuchambua sheria zote mbili na Jumatatu nitawaeleza Watanzania nini hatua tutachukua. Hatutakubali ubwege. Nimejiandaa kulipa gharama. I will pay that cost. Asante.
Shukrani.
Asante.